Tunakwenda mbali na nyumbani, mbali na ilipo furaha yetu. Kwenye maamuzi haya huzaliwa tafsiri ya maisha ni mapambano. Tunaenda mahala ambapo tunapaswa kuwa macho asubuhi kwa usiku, kama tumaini la kuvunja maagano masikini uliotuganda kama mvivu shuka na usingizi. Hatuna uhakika kama tutapata, ila tuna imani na anayetoa. Lipo fungu letu kwa ajili ya sisi wanawe. Ni kweli tunapenda kuwaona vipenzi vyetu, tulishazoea ucheshi wao. Hata kama tuna kitu mifukoni, lile tabasamu lao jepesi hutengeneza utajiri mkubwa mioyoni mwetu. Lakini ni ipi maana halisi ya maisha kama utakuwa huru na nafsi yako kuwaona unaowapenda wanateseka? Macho yetu yana ujasiri ndio, lakini sio wa kuendelea kuwaona wakinung'unika kwa sababu ya madeni na ukosefu wa milo mitatu. Hatuna haja ya kuendelea kujificha kwenye kivuli cha muda bado haujafika. Maisha ni kubutua kwa pola kombolela ili kuokoa wengine. Shujaa ni yule anayeamini kwenye kafara ya jasho lake kwa niaba ya kuheshimika kwa wengine. Ni maamuzi magumu sana ambayo huenda walishindwa babu na baba zetu, lakini wao sio kamusi wala ramani ya kutowezekana kwa kila kitu. Hii ni kama dhoruba. Wanasema unapopita kwenye dhoruba hautakumbuka jinsi ulivyovuka salama, hautatambua kama umevuka au la. Kitu kimoja chenye uhakika kuhusu dhoruba, ukivuka hautakuwa mtu yule yule kama wa mwanzo. Ngoja tuvuke kwenye dhoruba hii. Uzuri huko tunapokwenda pia kuna watu, tuombeeni tusalimiane nao vizuri. Pia tuombeeni tusije kusahau tulipotoka. Tunaenda sio kujaribu na kushindwa, bali ni kufanya na kujifunza. Acha tuende kiume.